Barabara inayotoka kiwanda cha Wazo katika kituo maarufu cha Msikitini inayoshuka mpaka Tegeta kwa Ndevu, ambayo pia ni kiungo kikubwa cha mawasiliano ya wananchi wa Tegeta, Wazo na maeneo ya jirani, ni mbovu kiasi cha kuathiri usafiri wa vyombo vya moto katika nyakati zote za mvua na jua. Wakizungumza na Kurasa ambayo imeshuhudia barabara hiyo ikiwa na mashimo na mawe yaliyochongoka, watumiaji wa barabara hiyo wameziomba mamlaka hususan TARURA kuisawazisha na kuijengea mitaro ya kueleweka ya maji ili kuleta ufanisi wa usafiri ndani ya eneo hilo.
Kiukweli hii barabara bana inakera sana. Kama hivi ninavyopita hapa napata shida, japo na mzigo, lakini hata ukiwa na mzigo unapita kwa shida sana. Yaani kwa kweli natoa asili sana, vyombo vyetu vinaharibika. Yaani unajikuta mara umegusa chini ya bajaji, mwisho wa siku tunalalamikiwa na mabosi kwamba si hatuna udereva mzuri, lakini kutokana na njia tu kuwa mbovu. Hai njia mbovu nyakati zote, si mvua si masika. Yaani nyakati zote njia mbovu.
Ina muda mrefu sana hii, nadhani kama miaka hata 4 au 3 haijawahi kufanyiwa ukarabati wowote. Kwa hiyo inaathiri vyombo vyetu, inaathiri vitu vingi sana. Naomba tu serikali na watu wanaohusika na utaratibu wa hii barabara wajaribu kufanya marekebisho, sababu tunapata athari kubwa sana ya vyombo vyetu. Hususan muda wa mvua kunakuwa na shida sana. Hii njia inakuwa ni sugu sugu, kupitika inakuwa ni shida sana.
Ai baba, mimi ningeomba kwanza wangetusaidia kwanza humu wanyoshe, kama ni kunyosha au waweke mitaro ambayo ni mirefu ambayo itaweza kupeleka maji huku chini. Yaani kuwepo na uwiano ambao ni utakuwapo utaifanya barabara inyoke na iwe nzuri.